Ng'ombe zilikuwa zimekula mahindi hapo. Balozi akaenda akamfuata, wakamfuata balozi. Sasa yeye alikuja kuulizia nini kinafanyika hapa. Ati nikuulizia, yule kijana akaruka kutoka huko mbali akakuja kumkata. Tulipeleka hospitali, akashindikana, tukatuma Migori. Sasa huko Migori ndiye alifariki. Walikuwa wamesikilizana. Alafu saa zile walikuja tena walikuwa wamekata zile ng'ombe zenye walikuwa wamesikilizana. Walisikilizana ng'ombe 20. Waliporudi wakasema ni ng'ombe 6 wataleta. Sasa familia ikakataa ati hiyo ni kidogo, haitakuwa kama ile yenye walielewana. Sasa nataka huyo mtu mnisaidie, ashikwe na serikali, tuendelee na kesi ndio nipate haki ya kusaidia watoto.
Nilikuwa napenda sana serikali tusaidie kwa hilo. Kusudi jamaa alienda DZ. Kuna sehemu inaitwa Nyegezi. Nilikuwa napenda sana serikali tusaidie kwa hilo. Kwa sababu watoto ni wadogo waliwachwa, sasa wataishi aje? Yeah, nilikuwa napenda sana tusaidie kwa hilo.
Sasa mtoto wangu aliuawa na Mwita Maro Chemisi, tukataka suluhisho tupatane kinyumbani. Maro Chemisi akakataa kutii hiyo mambo ionekane vizuri, tuachane. Kwa maneno mengi nilikuwa ninakataa, lakini Maro Chemisi nikaona anafanya ubusi, nikanyamazia hapo, nikawacha kabisa. Sasa suluhisho ninataka ya serikali tuendelee nayo, nione kama itakuwa inakamilika.